Yes, wadau wangu, nyumba hii hapa, nyumba kali sana. Mnajua nyumba kali? Hii ni nyumba ni kali sana mdau wangu. Nyumba iko Mbagala Chamazi Unique hapa. Mbagala Chamazi Unique, nyumba ni kali sana. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master bedroom, ina sitting na dining, ina jiko na store, ina public toilet. Nyumba imetimia wadau wangu, nyumba ni kali sana. Mbagala Chamazi Unique hapa kwa masista, jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Njoo tumalize biashara mdau wangu kwa bei poa kabisa, milioni 59 tu. Yes, milioni 59 tunakupa nyumba hii hapa kali sana. Nyumba ni ya kisasa kabisa, ipo kwenye mtaa mzuri, mtaa wa kishua kabisa. Yeah. Mtaa wa kishua kabisa mdau wangu, kama inavyoonekana, nyumba si mchezo. Nyumba imekwenda shule mdau wangu, nyumba ni mpya kabisa. Ya kisasa kabisa, nyumba bei poa kabisa, milioni 59 tu. Eneo la nyumba square mita 400, ina dokumenti za mauziano, ofisi serikali ya mtaa. Hawa ni majirani kama unavyoona. Huko nyuma ya nyumba ni majirani hawa. Kama unavyoona mdau wangu nyumba. Yes, niko ndani ya fence mdau wangu. Mzigo wetu ndio hapa, nyumba ndio hapa, kali sana mdau wangu. Nyumba ni ya kisasa kabisa, imetimia mdau wangu, bati lake ni msauzi, madirisha aluminium, tiles, kila kitu, paving block, timia maji hapo, umeme upo mdau wangu, kwa bei poa kabisa, milioni 59 tu. Ukiwa na maongezi unafika site hapa, unakuja kupunguziwa kiasi cha kubaliana. Hapa kuna maliziwa paving au kutaka kuweka garden unaweka kwako mwenyewe mdau wangu. Mbagala Chamazi. Hapa Unique, mtaa Dovya, jiji la Dar es Salaam. Nyumba na space ya kutosha tu. Kama naona napita huku nyuma, hii ni mita ya maji. Ona nyumba hii. Ona hii ndo balcony ya huku wani. Nyumba yetu ndo hapa na wangu. Nyumba imetimia kabisa, nyumba kali sana. Inapatikana Mbagala Chamazi. Hapa kwa masista, jirani na shule ya Unique hapa. Sio tumalize biashara mdau wangu. Kwa milioni bei poa, milioni 59 tu. Nyumba ni mpya kabisa, haija kukaliwa mdau wangu. Nimekwenda shule zaidi. Naingia ndani kwenda kuonyesha mazingira ndani. Hii ndio sebule mdau wangu. Hapa ni sitting room kama unavyoona mdau wangu, sitting room. Hii hapa ni dining room. Dining hapa. Naona sitting room yapo. Ile kule dining room kama kawaida mdau wangu, dining hapa. Na kuja hapa ni jiko. Jiko ile hapa, jiko kubwa mdau wangu kama unavyoona. Jiko kubwa. Hiki ni choo cha public. Hiki ni choo mdau wangu. Bomba la mvua kama kawaida, choo cha public. Vyumba ni vitatu vya kulala. Hiki chumba cha kwanza. Chumba cha kwanza hiki hapo, chumba kikubwa. Nakuja huku. Hiki ni chumba cha pili, master bedroom. Hapa ndio choo chake hiki hapa. Choo ndo kipo kwenye marekebisho, kimpachikwa leo choo hiki hapo, cement chini. Choo cha kukaa, maji hapo, kila kitu. Bomba la mvua. Chumba kikubwa hiki hapa, mita 4 hiki hapa. Hiki ndo master bedroom hiki hapa. Mda wangu, chumba cha tatu. Chumba cha tatu hiki hapa. Nimekwenda shule kama kawaida, vyumba ni vikubwa. Hii ndio balcony ya huko nyuma. Toka ngazi ngazi mnakishwa vizuri. Mda wangu, hii nyumba ni mzuri. Nyumba ni kali sana, alafu nyumba ni bado mpya kabisa, haijakaliwa na mtu yote. Njoo izindue mwenyewe kwa bei poa, milioni 59 tu. Maji yanatoka kama kawaida.
Nyumba ni kali mno. Piga simu kwa namba zangu za hapo juu mdau wangu, njoo Mbagala Chamazi hapa Unique, jirani na shule ya Unique English Medium ya Unique. Unafika kwenye nyumba mdau wangu. Nyumba ni kali sana sana.